Kikuu cha Turkana chini ya mwavuli wa UASU wameendelea kugoma kwa siku ya tatu sasa, wakisema kuwa hakutakuwa na shughuli zozote chuoni hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa. Masomo katika chuo hicho yametatizika tena, wanafunzi wakikosa kuendeleza shughuli zao za masomo licha ya wanafunzi hao kujiandaa kwa mitihani ya mwisho ya muhula. Katibu wa UASU kwenye kaunti ya Turkana, Daktari Lokidor Edward, amesema kamwe hawatarejea vyuoni hadi pale serikali itatekeleza matakwa yao yote jinsi wanavyoshinikiza.
We are having the second phase of the strike because the first phase, the government did never honor the deal.
Tumelazimika kuingia katika mgomo huu kwa sababu serikali imekataa kutii makubaliano yaliyokubaliwa kule katika chuo kikuu cha Machakos. Kwa hivyo tunawahimiza wahadhiri wote katika taifa la Kenya na hususan hapa Turkana kwamba lazima tupiganie haki zetu. Haki zetu kama wahadhiri lazima zitimizwe. Kwa hivyo tunahimiza serikali iweze kutimiza matakwa yetu yale ambayo yalitiwa sahihi kule Machakos.
We have received our online payslips and they are indicating zero increment. What kind of government is that? A government is like a stone. The government that we have is like a stone. And today we want to address the stone and tell the stone that even if you don't want to hear, we have told you, we need you to implement, honor your promises.
Na shirika la Action Aid Kenya lime